Sasa Murume, nikuulizie, umesikia hii story ya Kaimuri?
Mm. Tigaimuri.
Eh bwana.
Ah ah.
Ai, Kaimuri ameharibu maneno bwana. Si amekuwa akiwekwa anatoa, anawekwa anatoa.
Ai, aya.
Wewe sasa sikiza nikwambie. Mara ya kwanza, mtu wa kwanza kumweka aliwekwa na baba yake. Kuwekwa na baba yake akatoa.
Aya.
Akawekwa na sister, akawekwa na brother yake, hata yeye alijaribu akamweka akatoa.
Ah.
Sikiza nikwambie bwana, sikiza nikwambie venye kulienda. After kile nyumbani karibu watu wote kuona wanamuweka wanatoa, kuenda huko class 8, alikuwa sio class 8, headmaster aka yeye akamuweka.
Mm. Mm. Ah.
After headmaster na yeye kumweka akatoa hiyo pia.
We, wacha.
Sikiza, hata class secretary huyo class 8 before afanye KCPE hata yeye alimuweka yeye akatoa pia.
Mm. Alimweka. Ah.
Sasa kuona maneno yote imeharibika, wakaona kila mtu akimweka anatoa. Hata ule MCA huyu alikuwa anaomba kura za MCA, hata yeye alimuweka akatoa.
Aya. We.
Sasa kuona maneno imesindikizana, kuona kila mtu anamuweka anatoa anatoa, ikabidi si watampeleka kwa
Mm. Hebu ngoja ngoja. Huyo ni mtu mmoja huyo.
Alikuwa saa hiyo before amalize primary school alikuwa ametoa mara kama sita nyumbani kwao, na alikuwa ametoa mara tatu.
Mm. Aya.
So after kuona maneno imesindikizana, kila mtu anamuweka anatoa, si obvious akapelekwa kwa watumishi, kwa pastor.
We. Mm.
Kaenda kwanza, mwenye alimpeleka kwa pastor akasema hata yeye acha anjaribu amweke, ona kama atatoa.
Mm.
Mwenye alikuwa anampeleka na yeye akamweka. Kumweka kukaakaa, sasa hiyo ni kama alikaakaa kukaakaa miezi kama 3 hivi, alafu akatoa pia.
Mm. Haya.
Na unajua hiyo kutoa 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 nasikianga inakuanga laana.
We, kwa nini? Oh, ngoja ngoja. Kwani Gatwiri ameharibika hivi ama nini?
Ai! Ameharibika mpaka hata baba yake ameshindwa atafanya nini. Ndiye tu pekee amekataa kumtoa.
Ah.
Sasa after huyo mtu alimpeleka pastor kumweka kuona ametoa, ikabidi saa pastor ndiye peke yake atakuja.
Mm.
Ndiye ameachwa tu.
We.
Pastor akakuja kwanza, nisikize bwana. Pastor akakuja akamuombea nini?
Mm.
Yo yo yo, mtoto usiwahi toa tena nini nini nini. Sasa pastor kumuombea wakasema huyo hata wahi toa tena.
Mm.
Si na yeye akanjaribu sasa amuweke yeye mwenyewe aone kama hatatoa.
Ah.
Akachukua na akasema akitoa mara hiyo takuwa ni laana kwa hiyo familia.
Mm.
Akachukua akamuweka sasa. Lakini kuwekwa alikaa miezi unajua ngapi? Miezi ngapi? Miezi 2. Akakaa, lakini kukaa na ile kuombewa yote akatoa. Sasa ndio maana unaonanga hata siku hizi anakuanga ni kama wazimu.
Ah.
Lakini bado unajua anatoanga aje aje.
Mm.
Unajua hili vile vitu wangu anavaliswa kwa kichwa hizi makiremba hizi za white.
Ah.
Ni kama zinakuanga mbaya bwana. Juu yeye inakuanga kama hii.
We sasa unaongea nini?
Ah. Kwani ulikuwa unafikiria ni nini?
Haya haya.
Si ni unajua inakuanga kama hii kiremba.
Kwani anatoa nini? Mimi na haya.
Oh, kwani wewe kumbe huko unanisikiza. Unajua inakuanga kama hii. Ni kiremba hii ya Wakorino.
Haya.
Unajua ndio wanga inachukuliwa, anavaliswa hivi na yeye anatoa anatupa.
Mm. Sasa unaniambia anawekwa anatoa sasa hii.
Sa si ndio, si hiyo kiremba, si ndio hiyo inachukuliwa anavalizwa na yeye anakataa.
Ah.
Unajua yeye alikuwa anapenda Catholic. Huwa anaitaka bwana. Sasa ndivyo hivyo bwana.
Wewe unaniambia anaweka anatoa, anawekwa anatoa, anawekwa sasa anawekwa.
Si kwani wewe kwenda koma si anawekango hivi akiwekwa anatoa, kwenda wewe bwana uelewi story wewe.
Ah. Kwenda huko wewe bwana.